Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisonga mbele kwa taarifa zingine ni kwamba mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA Jumatatu ijayo itazindua mwezi wa kuwasherekea walipaji ushuru nchini. KRA aidha imewarai Wakenya kushiriki kwenye zoezi hilo la kusherekea walipa kodi kama njia ya kuwatia moyo.
Kulingana na naibu kamishna wa mauzo Grace Wandera, Wakenya kushiriki hafla hiyo kutawapa nafasi ya kutoa maoni juu ya KRA na hiyo itakuwa muhimu kwa mamlaka hiyo kutoa huduma zake nchini. Hafla hiyo inayolenga kuwasherekea walipaji kodi itaendeshwa kote nchini na kujumuisha shughuli zinazolenga wateja wa KRA kwa siku 30. Aidha, Wandera ameongeza kuwa Wakenya wanaolipa kodi wanapaswa kusherekewa baada ya KRA kutimiza na hata kuyapiku malengo ya ukusanyaji ushuru ya mwaka wa kifedha wa 2020-2021 baada ya kusubiri kwa muda wa miaka 8. KRA imeweka rekodi ya mapato ya shilingi trilioni 1.669, kiwango kilichopiku malengo ya trilioni 1.652 mwaka huu wa kifedha. Hafla hiyo ya KRA inatazamiwa kuwa na shughuli kama vile kuwaelimisha walipaji ushuru, safari ya kuwatambua walipa kodi, mkutano wa kilele juu ya ushuru pamoja na wajibu ya mashirika kwa jamii, yani corporate social responsibility. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta atasimamia hafla ya kuwatambua walipa kodi kwa mujibu wa KRA. Maafisa wengine wakuu serikalini wakiwemo waziri wa fedha Ukur Yatani, mwenyekiti wa bodi ya KRA Francis Muthaura pamoja na kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Githii Mburu watahudhuria sherehe hizo. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kule Malaba ni kwamba shughuli za usafiri na uchukuzi kwenye barabara